Diwani wa jimbo la Mpendae wadi ya Migombani Jacob Joseph Ware amesema kwa kushirikiana na viongozi wa jimbo hilo watahakikisha wanaondoa tatizo la ukosefu wa maji linalowakabili wananchi wao. Wakati wakikabidhi mipira ya kusambazia maji kwa wananchi wa jimbo hilo huko Mpendae wilaya mjini Unguja, amesema tatizo hilo la maji linatokana na miundombinu chakavu, jambo linalopelekea kukosekana kwa maji safi na salama.
Leo tumefanya zoezi la kukabidhi masheha na watendaji wazawa mipira hii ambayo itakuwa ni chachu ya kutatua changamoto ya maji katika jimbo letu kupitia shehia zetu nne ambazo zinaunda jimbo hili la Mpendae. Kwa nini tumekabidhi mipira leo? Tumefanya ziara na watu wa mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA, tukaangalia tatizo linalopelekea jimbo letu au wananchi hawapati maji, tukagundua kwamba miundombinu imechakaa, lakini pili imezidiwa na ongezeko la wananchi. Tuweze kulaza mabomba mapya ambayo yatasaidia kutoa maji ambayo yatatosheleza wananchi. Kwa hiyo kwa kupitia mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA wakatushauri tununue mipira ambayo baadhi wanayo lakini ambayo ilikuwa haitoshelezi, tukatakiwa tuinunue, na kwa kushirikiana na mbunge, mwakilishi na madiwani wa jimbo hili tumeweza kukamilisha zoezi hili ambalo leo tumewakabidhi masheha kwa ajili ya zoezi kuanza leo.
Kwa upande wake, diwani wa jimbo la Mpendae wadi ya Mpendae Sharifa Mohamed Kuoko amewataka wananchi kuwa wastahamilivu katika kipindi hicho kigumu, katika kipindi kigumu walichokuwa nacho, pamoja na kutoa ushirikiano kwa viongozi wao kwa kukuza maendeleo ya jimbo lao.
Tunawaomba watu wazawa tushirikiane kama tulivyokuwa tukishirikiana mwanzo, tukitafuta nini sosi, nini sababu, nini tatizo mpaka tukaligundua. Kwa hiyo tatizo letu nadhani leo itakuwa ndo tunaanza kulichanganua, maana tushapata hayo mapila na mafundi wazawa tutashirikiana nao bega kwa bega, na wananchi kama mlivyowasikia wameamua watajitolea ili tunahakikisha tunalimaliza tatizo la maji ndani ya jimbo la Mpendae.
Nao masheha wa shehia hizo kama Omar Mashamo na Elvis Victor Mwanda wana haya ya kusema.
Tunawashukuru sana waheshimiwa wetu, Mheshimiwa mbunge, mwakilishi pamoja na madiwani wote kwa ushirikiano wao kuhakikisha kwamba jimbo letu linaondokana na adha ya ukosefu wa maji katika maeneo. Nikizungumzia kwa upande wa shehia ya Kwabiti Amrani, hii ni phase 2 tunakwenda. So phase ya kwanza tushamaliza katika zone namba 1, 2, 3 na 4. Sasa hii phase 2 tunaingia kwenye zone namba 6, 7, 8, 9 na 10. Na mradi huu unakuwa mkubwa kwa sababu tunachukua maji kutoka Kaburi Kikombe kwa laini kubwa ya bomba ya inchi 4 kuja kuileta mitaani. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kupata bomba hizi. Najua zitakuwa ndio mwarobaini wa kuondoa tatizo la maji katika shehia ya Kwabiti Amrani na jimbo letu kwa ujumla.
Kuwaambia au wanajamii kuwafahamisha kwamba tunatakiwa tuwe waangalifu sana na matatizo haya, kwa sababu sio tumeshagundua matatizo haya alafu tunaongeza mengine kwa kuweza kuharibu miundombinu. Tunatarajia wananchi na tunawaomba wawe waangalifu sana kuhakikisha kwamba tatizo la maji linaondoka na tunakuwa watunzaji wa mambo ya watu.
Aidha, wananchi wa jimbo hilo wametoa shukrani kwa viongozi wao kwa kuwatatulia tatizo linalowakabili kwa muda mrefu.
Kisima hicho kimoja kimekufa, kimoja ndio kinachotusaidia, lakini pia maji hayatoshelezi. Basi kuna baadhi ya watu hawapati yale maji. Hata hizi bomba tukazichukua itakuwa bure, tutatusaidia, lakini maji asilimia kubwa maji hawapati, sababu kutoka kichimba aliyochimba Mheshimiwa Turki mpaka leo ndio hicho hicho, na mashine hiyo iliyomo wametia wananchi kwa kipindi hicho cha nyuma, baada ya kufa yule mheshimiwa. Kwa hivyo matatizo ya maji, kama hatujapata kisima, maji ya ZAWA hawezi kutusaidia sisi, sababu tuna miaka 20 tuko Mpendae miaka 15, lakini maji hatupati, tuna tabu. Nusu wanapata, nusu hawapati, sababu maji ni ya mgao. Kisima kidogo hakiwezi kukidhi watu wa Mpendae tuliopo.
Naambia kwanza tuwe na subira, mipira tayari tumepata, lakini jambo lote linataka maelekezo. Kwa hiyo tupokee maelekezo kutoka kwa viongozi wa ZAWA kwanza ambao tunao katika prosesi zetu za utekelezaji wa masuala haya ya maji, lakini pia viongozi wetu hawako nyuma kwa hili swala, wanatushughulikia asubuhi, mchana na jioni. Kwa hiyo nawashauri sana wananchi wenzangu, Tuwe na subira, tuangalie wananchi watufanyia nini.
Awali ilikuwa huduma inapatikana.
Zaidi ya shilingi milioni 18 zilizotumika kwa ununuzi wa mipira ya usambazaji maji katika shehia zote nne zilizopo katika jimbo hilo. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Zaituni Bakari, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.